The transformation that is happening in the Republic of Kenya, in every part of the Republic of Kenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Makini. Hii Siaya kwa mambo ya affordable housing, kwa maneno ya masoko, kwa maneno ya hostels, tumewapatia bilioni 28 Siaya County. Listen, my friends, let me tell you, the people of Siaya, no of this county, this administration has done it because we are a broad-based administration that makes sure every part of the Republic of Kenya inashughulikiwa kwa mambo ya maendeleo. Siaya hoye! Hapa tunajenga nyumba, jenga hostels ya vijana 12,000. Tumeweka 5.5 billion na inaendelea hapa Siaya. Siaya hoye! Tunajenga soko 25 mpya hapa Siaya, ikiwemo soko ya Akala hapa na ikiwemo soko ya Yala. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tulikubaliana ili biashara iendelee, wafanyabiashara wetu wawe na storage, wawe na mahali ya kuuza, wawe na mahali ya cold room, wawe na mahali ya ICT, wale mpaka mahali kina mama wanaweza kunyonyesha watoto wakifanya biashara. Ama ni aje watu wa Siaya? Siaya hoye! Hoye! Mimi pia nataka niwaeleze watu wa Siaya. Muliniambia munataka ile stadium ilijenga ikakwama nimalize. Sasa nimeleta contractor yuko pale na nimeweka shilingi 500, milioni 550 tumalize stadium yenu ya Siaya. Kabla ya Disemba mwaka huu hiyo stadium yenu itakuwa imekamilika na tutasonga mbele. Vijana wa hapa watakuwa na mahali ya kuchezea michezo na dunia itasonga mbele. Siaya hoye! Watu wa Siaya, muliniambia ya kwamba niwajengee hospitali level 5. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Juzi nimeleta contractor wa KDF. Sasa pale hiyo hospitali yenu nimewapatia milioni 600 pesa ya serikali kukamilisha hospitali ya Siaya level 5. Ndio watu wa Siaya wasihangaike tena kutafuta matibabu. Matibabu ipatikane hapa Siaya level 5. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Siaya? Na vile vile hapa Kisumu tumeweka pesa bilioni 3 kwa level 6 hospital ya Jaramogi Oginga Odinga level 6 hospital. Ndio msiende tena Nairobi ama kwenda Eldoret kutafuta matibabu ya level 6 hospital. You will now have a level 6 hospital right here in Kisumu because we want to make sure that there is equity. We want to make sure there is equality in matters development in the Republic of Kenya. Siaya hoye! Pia wakati nilikuwa hapa muliniambia ya kwamba nyinyi ni wavuvi, ni kweli ama si kweli? Munataka hii ziwa la Victoria liwe an economic hub, na sababu hiyo mimi nitakuwa hapa tena Tuesday. Mimi nitakuwa hapa Usenge Tuesday. Mimi naenda hapa Usenge kuanzisha paya. Nimeambia watu wa Kenya Ports Authority wakuje wajenge paya hapa ya milioni 500 ndio tuweze kurahisisha usafiri na pia tuongeze mambo ya uchumi, ya kilimo, ya blue economy hapa Siaya, tukiwa na watu wa Busia, watu wa Kisumu, watu wa Homa Bay mpaka kule Migori. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Siaya tuendelee ama tuendelee? Pia nimemwambia huyu waziri wangu Opiyo Wandayi Ahakikishe ya kwamba anaunganisha stima kwa nyumba ya kila mtu hapa Siaya, akifanya hivyo sehemu zote za Kenya. Wapi ya makofi ya Opiyo Wandayi jameni, anafanya kazi mzuri ya kuunganisha Wakenya stima. Mimi nawashukuru watu wa Siaya. Mimi nawashukuru mumenipatia huyu jamaa Opiyo Wandayi, mtu wa bidii. Ameenda kila sehemu ya Kenya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya na stima. Siaya hoye! Siaya hoye! Hapa kwenu ndio mumenipatia yule mwenyekiti wa kusimamia mambo ya budget Kenya mzima, muungwana anaitwa Sam Atandi. Huyo jamaa ananisaidia kupanga mambo ya budget ya taifa letu la Kenya, na nimemwambia ya kwamba lazima aweke usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo bridge ya Koi ambayo ilikuwa imetusumbua hapa, sasa tuko na pesa yake. Barabara za hapa tumewapatia 4.4 billion ya barabara za Siaya hapa. Tuko na barabara 8 mpya ambayo tunaanzisha hapa Siaya, ndio tuhakikishe ya kwamba vile tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara hapa Siaya. Lazima tufanye mambo ya maendeleo hapa Siaya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Siaya, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Juzi tumepitisha ile inaitwa National Infrastructure Fund. Sasa tutakuwa na pesa ya kupanua barabara zetu za highway. Na mimi nataka niwatangazie hii barabara kutoka Kisumu kupitia hapa Yala kwenda Busia mpaka Malaba, tunafanya ikuwe dual carriage way, ndio ikae kama ile tunatengeneza kutoka Mau Summit. Siaya hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee kufanya kazi? Niendelee na affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuunganishe stima, niwajengee level 5, nijenge mambo ya stadium, niweke paya, Siaya iinuke, Siaya iende mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Tumekubaliana? Tumekubaliana na watu wa Siaya. Mimi nawaambia hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi haitaendelea tena katika taifa letu la Kenya. Tulikubaliana ya kwamba sisi wote ni ndugu moja, na pamoja na kiongozi wetu aliyetuacha Raila Amolo Odinga aka Baba, tulikubaliana na yeye ya kwamba tunaunganisha Wakenya wote, tunaondoa siasa ya ukabila na chuki, tunaondoa siasa ya ubaguzi, tuweze kupanga maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na mimi nawahakikishia, hata kama baba ametuacha, sasa tuko na Mheshimiwa Oburu Odinga, tutatembea na nyinyi, tutahakikisha ya kwamba mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Nyanza, hii Siaya haitabaguliwa tena. Siaya hoye! Siaya hoye! Tumekubaliana my friends, tumekubaliana. Na mimi nataka niwaeleze wale majamaa, wale wenye pepo ya ukabila na chuki, wale jamaa wa shares wale, mimi nimewaambia hawana nafasi ya kuleta chuki, hawana nafasi ya kugawanya Wakenya, hawana nafasi ya kutuletea ukabila, hawana nafasi ya kuendeleza ubaguzi. Kenya ni moja na hawana nafasi ya kuigawanya. Sisi wote tunaungana, we are one people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya, and nobody, no tribalist is going to divide this nation. Ama watu wa hapa mnasemaje? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane?
Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Si ndio? That is what we want. Tunaelewana? Unajua kuna wengine wanasema, oh, William Ruto this, William Ruto that. Ati sijui biashara hii, ati biashara ile. Mimi nimepanga mambo ya Kenya. Nimepanga mambo ya uchumi ya Kenya. Nimepanga biashara ya watu wa Kenya. Pale hatukukuwa na resources, hatukukuwa na foreign exchange. Today, because of what we have organized, we have the highest amount of foreign exchange in independent Kenya. Pale hatukukuwa na pesa, we were not saving enough. Today, we have doubled our savings at NSSF. We are growing our savings. By next year, we will have a trillion shillings of savings in NSSF. Kwa sababu tunajua vile ya kupanga, tuondoe umaskini, tuhakikisha kwamba kuna utajiri, Kenya isonge mbele. Tumepanga vijana hawa, zaidi ya vijana 1,800,000 leo wanafanya kazi ambao hawakuwa wanafanya kazi 2023. Tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing na markets na hostels. Tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi kwa digital jobs. Tuko na vijana 540,000 wanafanya kazi overseas employment. We have created opportunities for the young people of Kenya, for them to work. We have enhanced our economy. Our economy is much more stable and consolidated than when it was in 2023. Therefore, it is true that William Ruto knows how to organize stuff, not just personal stuff, but national agenda, our national economy. So if you have a problem with that, shauri yako. Mimi nawauliza, tuendelee kupanga ajira ya vijana? Tuendelee kupanga uchumi ya Kenya? Tuendelee kupanga savings ya Kenya? Tuendelee kupanga ajira ya vijana wa Kenya? Wale watu wa shares na ukabila na pepo chafu ya ukabila na chuki tuwaambiaje? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Sasa sikizeni watu wa Siaya. Si mnajua hawa watu wamekuwa wakinitukana for 2 years. 2 years continuously. Mara wananiita mwizi, mara wananiita muuaji, mara wananiita nini. Si wamenitukana for 2 years. Sasa juzi mimi nimewaambia wacheni matusi. Wakasema ati mimi nimesijui fanya nini. Mimi nawaambia hawa watu, nyinyi ndio mulisema hamuna agenda. Walisema hawana sera. Walisema hawana mpango. Wakasema hawana agenda. Ati agenda yao na mpango yao na sera yao ni William Ruto. Na wakasema ati watasema maneno ya William Ruto sijui mpaka lini. Sasa mimi nimewaambia, kwa sababu hamuna agenda, hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, nyinyi nitadeal na nyinyi vizuri sana. Si wamesema agenda yao ni mimi? Si wamesema agenda yao ni mimi? Sasa mimi nawatangazia nyinyi watu wa ukabila. Kwanza wewe mtu mwenye pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi wa Kenya, wewe ambaye unaibia mayatima pamoja na wale ambao hawana mabwana, wewe ambaye unaumiza watoto wetu na kuwaua, you have no space in the Republic of Kenya. Na tutakuanika, my friend. Wewe umesumbua nchi na matusi, unaenda kwa makanisa yetu unalete matusi, unaenda kwa mazishi unalete matusi, unajifanya sisi sijui wewe ndio nani. Sisi we will deal with you perpendicularly and we are going to make sure you have no space in the Republic of Kenya. Huyo mtu ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si wao ndio walianzisha hii maneno? Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Mimi naheshimu sana viongozi wetu wa dini, lakini mimi nawaomba viongozi wetu wa dini, tafadhali msikubali majukwaa, msikubali madhabahu ya kanisa itumike kwa matusi na kwa kuendesha fitina na ukabila na chuki kati ya Wakenya. Sisi tunaelewana jameni? Wale watu wanatutukana kwa makanisa, sisi tunawaambia hapa, tukiwa hapa hadharani, tunawaambia punguzeni mambo yenu. Sisi tafuteni sera tushindane.
Tafuteni mpango tushindane. Tafuteni mambo ya ajenda tushindane. Lakini kama mnataka tushindane, kwa hiyo mnataka, sisi tuko tayari. Ama namna gani? Nyinyi mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast. I will finish with them. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ai, lakini nyinyi pia, nyinyi mnanichochea sana nyinyi. Nyinyi mnanichochea sana. Ati niendelee? Ati niendelee? Hawa watu niwasafishe, niwasafirishe, niwanyoroshe, waende wakiendanga. Ai. Haya, niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wetu wa kawi na stima.
Morwako Ruto kawuono kaendi. Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kukukaribisha hapa Siaya na kukaribisha hapa Yala. Ujisikie uko nyumbani, Mheshimiwa Rais. Hao wananchi wa Siaya wanakupenda sana sana sana. Wangapi wanapenda Mheshimiwa Rais William Ruto? Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru nikiwa hapa Yala ya kwamba wewe na serikali yako kuu umetusaidia kuziba ile pengo ambayo imeachwa na serikali ya kaunti ya Siaya. Hii serikali ya kaunti ya Siaya imesambaratika, kweli sio kweli? Serikali ma Siaya opodho koso ok opodho? Opodho koso ok opodho? Dhi dala koso ok dhi dala? Dhi dala koso ok dhi dala? Ater gi dala. An gatandi. Gelisha Akuba. Jadi moyie gi wachno. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe tunakukaribisha hapa leo, kesho, kesho kutwa na milele na milele. Ikifika siku ya kura, sisi watu wa Siaya tutakupigia kura mingi kuliko sehemu yoyote hapa nchi. Wangapi wamesema ya kwamba Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, aya. Jothurwa untie. Jothurwa umor. Ng'ano mawacho ni President William Ruto two term. Two term. Miyauru itu. Miyauru itu. Miyauru itu. Ng'ano mawacho ni Orengo one term. Orengo one term. Rais wa Jamhuri ya Kenya, pale mbele ndio iko River Yala ambaye Matiang'i na Uhuru walikuwa wanazika watu hapo hapo mbele. So when they are talking about human rights, they should start with Matiang'i and Uhuru Muigai Kenyatta. Secondly, mtukufu Rais, Mheshimiwa Rais, tunataka soko hapa. Ile imebaki ni wewe kuweka signature. Number 2, tuko na Tandi hapa. Hii barabara ya kutoka pale Ulumbi mpaka Rabuor na barabara kutoka hapa mpaka Nyiko, hii ya Tandi ukikubali anaweka pesa. Berko Garage. Berko Garage. Mtukufu Rais, hapa kwa hii crowd tuko na university students. Tuko na university students hapa ambaye wamekubali William Samoei Ruto ni tu. William Samoei Ruto ni tu. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho, this university, ya mwisho, Your Excellency, this university is supposed to be relocated by Kenya Railways to Nyamninia land, the land that you gave me. We are asking again if you can authorize the PS Hinga aweke kidole tujenge hostel pale juu.
Tutakuwa na furaha kabisa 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 kabisa. Jodalawa, an gima kwau, kik wawe William Ruto. Owinjore? Dhi donjo koso ok donj? Owinjore koso ok owinjore? Givore koso ok givre? Tuta mogik, tuta mogik, adwa neno, maneno. Hey!
Hiyo kazi ingine amesema tigiwi. Haya, wacha nimuite dada yetu chairperson wa chama cha ODM, Mama Gladys Wanga.
Yala hoye! Yala hoye! Jodalawa, jothurwa, joyala umor, uil, urwako jatelo. Ane gi bad jomorwako jatelo thurwa ka. Mheshimiwa Rais, kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, kachwadi ODM mia tuko tayari. Kachwadi mara ariyo to onge ringo. ODM! ODM! Nimeleta salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga Odinga, mumepokea? Jothurwa wache na achiel kata ariyo. Adwa penjo u joyala. Kung'iyo presidents te mosetiyo e Kenya ka, ere moselimowa mang'eny mogik nyaka ne yiere? Kung'iyo nyaka ne Uhuru yudre, ere mosetiyo ne jothurwa ka mogik mohingo gi te? Koro wang'iso president nang'o? Wang'ise nang'o? Wang'ise nang'o? Wang'ise nang'o? Na sisi tumeamua kama chama ya kwamba tutakaa pale ndani ya broad based. Na kuelekea uchaguzi ujao, tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu wakae chini na rais wafanye negotiation, ndio mwaka ujao tupate power, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Na mimi wacha nimwambie Rigathi Gachagua, Gachietha koso Gachietha, awachne koso kikawachne. Wewe Gachietha, wewe wachana na mambo ya ODM, wachana na mambo ya ODM kabisa. Wewe chunga hiyo chama yako ya kijiji ambayo unakaa nayo pale kando, na sisi tumesema kama kina mama tutaingia maandamano. Huwezi pea wasichana wadogo mimba alafu uwe hao, hatuwezi kubali. Asante sana na Mungu awabariki.
Niko na mama Obara.
Ogena! Gem oye! Gem oye! Thank you, erokamano, erokamano. President, asante sana for affordable housing. Wajumbe watapata kazi, watapata kazi ya kujenga manyumba, affordable housing. We are grateful for your great legacy. We are grateful for the roads. We are grateful for the schools that you are building. And affordable housing is going to be a legacy program for you to be remembered with. And we are going to protect your vote. 2027, we are protecting the votes of President Ruto. Atakuwa two term and is doing very well. We are grateful. But Mr. President, Oliver Twist asked for more. The police here have asked you to help them get vehicles to patrol the area because there is a lot of violence in this region. They also want more police. Otherwise, we will protect your vote.
Hey, watu ya Yala, amjambo. Mimi nimefurahi kufika Yala na nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja Yala wakati hakuna miili ya binadamu inatolewa kwa mto Yala, na wale watu walikuwa natupa miili ya binadamu mto Yala, hao ndio unaona wamenona nona, wanatukana rais. Wakome wasikome? Wakome wasikome? Mheshimiwa Rais, mimi nimeona hawa watu wa Yala wamekuambia hiyo watu ile ulisema juzi unafanya kazi 99% of your time, 1% of your time. Nyorosha hawa watu, nyorosha, kunyorosha, kunyorosha. Anyoroshe asinyoroshe? Anyoroshe asinyoroshe? La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikubaliana na wewe. Wewe umeambia hawa watu ukweli, ukawaambia, ukawashauri waache kulala kwa mikutano mchana, ukawashauri waache matusi, waache ukabila na wauze sera. Lakini wao, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakiingia kwa madhabahu kwa makanisa yetu, wanakutukana ndani ya kanisa. Mabishop wetu wako nyuma yao, wanawashangilia, wengine wanapigia makofi. And I want to say from here, Your Excellency, because I saw the Archbishop of Kisumu, Archbishop Muhatia, saying that he is embarrassed and the young people of our country are traumatized. I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, we as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches. Because, and I must thank our Muslim brothers and sisters, sisi hatujaona ndugu zetu Waislamu, hatujaona Waislamu wakiingia kwa madhabahu, wanatukanana kwa madhabahu. Sisi Wakristo ndio tunaona haya zaidi. Our Christian children are more traumatized that you as bishops, you as the clergy, allow political leaders to come and trade insults to none other than the holder of the office of president in your presence before the altar of the Almighty God. Archbishop Muhatia, because the man I saw insulting the president in Githunguri was trading those insults in front of a Catholic congregation. I want to ask you, Archbishop Muhatia, please make sure your altar in the Catholic Church is not used by those who want to sell division, hatred, and ethnic hate among us Kenyans. Si ni vizuri hata makasisi wetu tuwaambie wasikubalie kanisa litumiwe kueneza ukabila, kueneza matusi. Mimi unajua rais, hata nikiambia mtu amenona hapa kwa rally kama hii, si ni kwa rally, sio kanisa, ama hapa ni kanisa? Hapa tunaweza ambiana mambo yoyote, lakini wewe bishop huwezi kubalia mimi ama kiongozi mwingine yoyote wa kanisa asimame mbele ya madhabahu atukane mtu mwingine, halafu wewe bishop uanze kusomea wengine. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya, and you are traumatizing them, and we are more embarrassed as Christians. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe ukinyorosha watu 1%, hii ingine 99% wachia mimi na Junet. Tunyoroshe watu tusinyoroshe? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mungu awabariki, nitarudi tena.
Siaya oye! Yala oye! Siaya oye! Mheshimiwa Rais, sisi kama chama ya ODM tumeelewana ya kwamba hatutarudi kwa maandamano tena. Tunarudi kwa maandamano ama turudi kwa maandamano?
Wangapi wanasema haturudi kwa maandamano? Nione kwa mkono. Kuna mtu hapa Siaya ambaye kazi yake ni kurudisha watu wa ODM kwa maandamano. Wangapi wanasema shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeona kuna wengine wamekutusi miaka 2 na ulipojibu hawa siku 2 wameanza kulia, na mambo bado. Sisi ndio bingwa ya kudili na watu kama hawa, inajulikana hapa Kenya. Wewe umeona mtu tumefukuza kazi, mtu ambaye tumefukuza kazi kwa sababu yeye ni mwizi, kwa sababu yeye ni mlaghai, ni mtu ambaye muuaji, na umeona vile anakaa kimwili, anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake, anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio anatusi mwingine. Shetani ashindwe basi shindwe. Shetani ashindwe basi shindwe. Jambo, halo, Siaya oye! Siaya oye! Sasa ya mwisho, tuko hapa kwa maeneo ya Yala. Si tuko hapa Yala? Si mnajua nani alikuwa anaweka watu kwa Yala? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbe mnajua. Sasa huyo mtu ati sasa kichwa imefura, matako imeenda nyuma, tumbo imeenda mbele, ati anataka kuwa rais ya Kenya. Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Wale watu ambaye wameharibu nchi yetu, wale watu ambaye wameweka watu kwa River Yala, hawezi kuvaa nguo nyingine. Ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human rights, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Kwa nini hukuwa umeweka watu kwa nini ulikuwa umeweka watu kwa Yala? Ya mwisho, mimi nataka kuungana na ndugu yangu Kichungwa. Tafadhali tutoe matusi kwa kanisa, tukutane kwa kiwanja. Sisi hatuwezi enda kwa kanisa kutusi watu. Sisi tunangoja wewe hapa kwa soko, tutakumbusha wewe kwanza uende utengeneze hiyo mdomo yako na hiyo kichwa yako inakaa kama sungura ambaye haijakula siku 6. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Yala we! Jadi morwako Rais Ruto ka ane gi lwetu, ane gi lwetu, ane gi lwetu, ane gi lwetu. Mheshimiwa Rais, hapa Siaya tuko na debate kali sana. Iko watu wanatuambia kwamba tutoke kwa serikali yako alafu tuende tufanye kazi na ule mkabila ule anaitwa Rigathi Gachagua. Nataka nione kwa mkono leo watu wangapi wanasema kwamba tukae pamoja na William Samoei Ruto. Wacha nione kwa mkono. Ya pili, iko watu wanatukana sisi, wanasema kwamba sisi watu wa Nyanza ati hatuna kura, ati hapa hivi vile mko hapa ati hamna kura kwa mfuko. Nataka nione wenye wako na kura kwa mfuko, kura kwa mfuko, kura kwa mfuko. Ya tatu, we are not fearing anybody. We are not fearing anybody. We want to announce here today that we are going to elect a new governor for Siaya. Wangapi wako tayari kuchagua gavana mwingine ya Siaya? Si mnajua watu ya Yala, si mnajua tuko na vijana wengi hapa Siaya ambao wanaweza shika hiyo kazi, ambayo wanaweza fanya kazi mzuri. Your Excellency, jana huyo mtu alikuwa anatuambia kwamba sisi ni watu wanafanya kazi na wewe, sisi ni watu wa mdomo tu. Na yeye hata sasa hivi ukienda pale Siaya town, nurses wako on strike, hakuna hospitali inafanya kazi. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba wewe hauna kazi umefanya hapa, hakuna kazi umefanya hapa Siaya. Tunataka kumwambia kwamba kama hawezi fanya hiyo kazi, Mimi mwenyewe nitafukuza yeye kwa ofisi ya Siaya. Nani anasema nifukuza yeye kwa ofisi ya Siaya? Jadi moyo na ariembe ofisi. Ariembe, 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 ariembe. Erokamano ahinya.
Niko na Mheshimiwa Ochieng, mbunge wetu wa Ugenya.
Aya, Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Mtukufu Rais, asante sana kwa kutembelea tena. Nashukuru sana kazi yako mzuri, kazi ya barabara, kazi ya mjengo ya nyumba, mambo ya mbolea na fertilizer na mbegu. Wananchi wa Siaya wangependa sana pia kazi unafanya vizuri hiyo iwasaidie hapa. Ndugu Rais, ningependa nikuambie kwamba tumesema pole sana gavana ambaye tulimchagua, ambayo saa zingine anakuja kwako, unampatia pesa, anakuja na kutusi nayo hapa Siaya kwetu hapa. Uache kutana na yeye bwana Rais. Tunataka kusema kwamba tuko na shida hapa Siaya kubwa sana. Hapa si ni Rais, kuna maji, kuna bomba ya maji hapa Siaya. Hapa Yala hakuna maji kwa manyumba, na hapa kuna maji imejengwa hapa chini, Mheshimiwa Rais. Tungependa hiyo maji ingie kwa kila boma hapa Siaya. Ya pili, tunasema pole kwa kupatia gavana mbaya, gavana ambaye siasa anajua kizuri kabisa, sio maendeleo. Ukisema barabara analala, ukisema maji analala, ukisema streets anaamuka kama amelewa, anaona kwamba wananchi ambao walimchagua hana haja nao. Tunasema kwamba kabila Orengo akuje aende kulinda wananchi, alinde watu wa Siaya kwanza. Uchaguzi ujao, mimi kama David Ochieng nitachukua gavana wa Siaya, tukanye kazi na wewe, kazi yako ikuwe sawa, Mheshimiwa Rais. Na wale wanakutusi tunakuambia leo kwamba game ya Ruto ni juu sana, game ya rais iko juu yenyu, game ya Ruto iko juu sana. Mpai penye muko hizi kama Wajaluo tunasema two term, two term, two term, two term, two term. Asante Rais, thank you so much.
Niko na deputy gavana wetu Bwana Lee
Aya, vijana oye! Joyala oye! Yala oye! Wangapi wanasema Ruto tutam tutam tutam? Tuone kwa mkono hapa. Tutam tutam. Na tukisema Mheshimiwa Ruto tutam, yule mwingine hata tusemi one term, tunasema half term. Tunasema Orengo bye bye, koseko bye. Orengo bye. An wach mar Orengo ni naneno chon, nanene kosek nanene. Donge nanene chon. Mheshimiwa Rais, sisi hapa Siaya, sisi tuko ndani ya broad-based government. Na sisi tuna support His Excellency Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tumekubaliana kwa kauli moja, sisi tunaenda Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana tunaenda Canaan, lakini saa hii Mheshimiwa Rais, ile basi yetu kubwa imebeba watu wa Siaya imekwama kwa boda pale Malaysia kwa sababu driver ambaye ni James Orengo anasinzia kwa steering. Conductor William Oduol achukue ama asichukue? Achukue asichukue? Orengo bye. Asanteni sana.
Niko na ndugu yangu mbunge wa Bondo. Wapi nduru ya my friend, mbunge wa Bondo atusalimie.
Joge mrembe uru. Mrembe uru kendo. Erokamano, erokamano. Tich mar higa mar 27 watieko. Jogem watieko wach mar higa mar 27. Mheshimiwa, I'm saying that umetuwezesha kazi ya 2027 tumemaliza. We are finishing it now and we are finishing it this year. So that 2027 we have no any other issues with anybody. All our options have been closed. We only have one alternative. Na hiyo alternative ni nani? William Arap Ruto. Asante sana.
Haya, niko na Jalas ndio
Jodala utie. Rais, ningekukaribisha kwangu nyumbani kwa sababu ni hapa tu, na watu wanakupenda sana.
Hapa mimi nataka kuongelea macomrade. Macomrade wako tu hapa. Comrade power! Comrades power! Hapa tuko na Maseno University hapa. And they are the people driving the economy of this place. Tafadhali watafutie basi ya watu akuba waletee hapa, si ndio? Na leo wawekee mawe pia, si ndio? Wasikie poa. Jodala utie. Tutam, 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 tutam. Asante sana.
Haya, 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 haya. Chude, chude. Chude, chude. Chude, chude. Vijana, mimi leo nimekuja hapa kutoka Migori nione vile mumekaribisha rais kwa sababu anakuja Migori. Wangapi wamekaribisha rais? Ya Adwa nyisou niya jodalawa. Uwinjo jomatindo gigo eko ma rais okwano ka. Okwano nderni mabiro Nyanza ka. Ndara ka ndara mabiro ka endi en project makelo tich ne jomatindo. Okwano osiptende miloso ka. Moro amora miloso kelo tich ne jomatindo. Okwano stima mabiro ka. Sama iketo stima en tich ne jomatindo. Okwano chirni miloso Nyanza ka. Sama ilosogi gin tije ne jomatindo. Kasto ng'ato nyisowa niya, wawe sitimago, wawe ndernigo, wawe tijego eko mondo wadog e ndara. Nyalore jodalawa? Nyalore jodalawa? Josiah, kwernwa uru joma nyiso wadog e ndara, ok wadog e ndara, wachung' gi Rais Ruto 2027, wadonje power. Wadonje ang'owa? Wadonje ang'owa? Wadonje ang'owa? Erokamano ahinya.
Aya, jogem oye! Mae Gem. Ka miwacho ni rieko nochakorego, tapenjue gimoro. Apenjue gimoro jogem. Ka rieko nochakore gi ka, to ng'ama noyiero gavana ja to ng'ama nade? Ng'ama noyiero gavana to ng'ama nade? Siaya County headquarter nigi kanye ka in ka? En gi koni koso koni? En gi koni? Koni emorengo bede. Koni emorengo bede. Nyisna uru Orengo norengo bai. Lokri king'iyo kocha. Nyisna norengo bai. Dhi dala koso ok dhi? Ji adi mawacho ni Orengo dhi dala? Wach mar ariyo, wan kaka oganda wasewinjore, wasemakore, wasetwere. Ka in kijana matin, kaw kura, donge? Kisekawo kura, igo kura ne jatelo midwaro makelo maendeleo. President mar Kenya dhi bedo William Samoei Ng'awa. Miyane tuta mar president. Chak ing'iyane Siaya. Chak ing'iyane kocha. Orengo. Erokamano.
Aya, Josiaya untie. Ero kamano, Mheshimiwa Rais, kazi umemaliza. Kwa sababu ya mapenzi na ile kazi unatufanyia, ile kitu inabaki sasa ni hao vijana wetu waweze kupewa kura, waweze kupewa vitambulisho, ili siku ya kupiga kura ikifika watu watoke waende wapigie Rais Ruto kura, watumpatie 2 terms. Wangapi wanasema ni 2 terms? Wangapi wanasema ni 2 terms? Haya, asanteni sana.
Josiaya oye! Ere jomorwako Ker Ruto ne badu malo. E koro sa ng'eny. Josiaya an wuod Alego nang'ado na nam adhi kocha. Awinjo kopenju ni ere president mosetiyo ne pinywa moloyo president duto te. Bende ayie kodu. Jomoko wacho ni ng'ato president. To moro dong' ne wakete president ka nitie wheelchair tiyo no wadhi kete president ane malo. Utegno. Uyie. Ahero uru kamano ahinya.
Joyala untie. Joyala untie.
Narudisha asante sana kwa president wetu, Mheshimiwa William Ruto. Tumekuwa naye Nairobi 207 tukipiga siasa kwa rafiki yako kule, tulikuwa tunakutana, sitaki kusema, na tulifanya yale yalifanyika. Watu wa game, mnanisikiza? Tangu tuanze uhuru wetu hakuna president ashawahi akakaa na nyinyi akaongea vile President Ruto ameongea. Kunayo? Na president, mimi nilikuwa kiongozi wa Sufuria Hapa movement. Na sasa kama Sufuria movement imekuja ODM and UDA, mambo inaendelea sambamba. Mnasema mnapigia UDA na ODM pamoja, tunapiga pamoja, tunasema maendeleo tunataka. Vile tumesimama hapa, tumekuwa tumeenda kuangalia maendeleo, sio? Na ni maendeleo ndio tunataka hapa. Hata sisi wenyewe tukichaguliwa ni maendeleo. Kwa hivyo tumuunge rais wetu President William.
PS wangu Raymond Omolo.
Mfwanane uru kamaendi, fwanane uru, fwanane uru. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa na viongozi wameongea hapa Gem, hapa Nyanza na Kenya mzima, leo umekuja kwa mpango ya hii affordable housing ambayo inaendelea kila sehemu ya nchi, na kwa mara ya kwanza kwa hii taifa tumepata kiongozi ambaye anashughulikia kila Mkenya pembeni zote za nchi, hapa Siaya, hapa Kisumu penye tulikuwa asubuhi. Na kwa sababu ya hiyo maendeleo na mambo mengi unazidi kutufanyia, hatuna tashwishi hata kidogo. Ikifika mwaka ujao, kama watu wa Siaya, kama watu wa Gem, tutakupatia nafasi ingine ya kutuongoza kwa awamu ya pili. Jo Siaya uwacho nang'o? Joma wacho ne president tutam ting'nane uru badu malo. Ero uru kamano, Nyasaye ogwedhu.
Nijenge stadium, nijenge hospitali, nijenge Usenge, nijenge hii affordable housing, nijenge masoko, nipange maendeleo. Sio kazi tutamaliza? Kazi imeisha ama bado? Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama hatuko kadi? Waambie tuko nini? Tuko nini? Tuko nini? Tunawaambia tuko kadi. Asante sana, mimi nawapenda Josiaya. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki jameni, I love you.